As much as Jack Wanami Wamboka is trying as much as he can to ensure that at least people from the Mulembe Nation wanapeana their full support to Edwin Sifuna.
Sifuna anaenda kukaa huko, Wakenya wanamwangalia. Kalonzo kwake ako na wabunge, Kalonzo kwake ako na MCAs, Kalonzo kwake ako na magavana, ako na senators. Ruto kwake ako na hao watu wote. Ndio umeona juzi, saa hii wale watu wanataka ugavana wote Bungoma wako na Sifuna. Tuko na Wangamati, tuko na timu Wanyonyi, tuko na Zakaria Baraza, tuko na mwingine anaitwa Ndruji, ako hapo ndani. Sasa ile namuomba MCA, mkitaka kusaidia Sifuna akuwe na nguvu, wacha hii ukora ya Wambulwa na kuja usiku kusema hata mimi niko na Sifuna. Hapana, Wambulwa yuko na Sifuna. Ukipiga kura ya Ford Kenya unapigia Wetangula na unapigia nani? Ruto. Hayuko. Tuambiane ukweli. Mtu amedanganya watu muda mrefu hapa. Jack Wambulwa ni kibaraka cha Ford Kenya. Chama sisi imenyanyasa watu hapa ni hiyo Ford Kenya. Walikuwa na wa MCA hapa karibu tatu nne, hata nomination moja hakuna, ikaenda huko juu. Sasa namuomba bandu wange babokori nosima Sifuna kama msima kuri singira khwanyilekho Sifuna ne Ruto khwanyilekho. Naomba ndugu zangu Kalonzo, najua mko na uwezo, mnaweza. Ndugu yangu Rigathi, najua uko na uwezo, unaweza, lakini tuachie tu Sifuna na Ruto macho kwa macho, ana kwa ana. Saa 2 asubuhi miguu ya Ruto itakuwa juu juu kabisa. Na tunaomba na tunaendelea kuomba, na wacha niwaambie habari njema, karibu tunaona white smoke.
And guys, of late, I've realized something that at least it's not sitting well with me. Kwa watu wanajiitanga Bunge la Mwananchi, most of those wenye wanatoka from the Western Kenya region. I think ni kama kuna mtu ameanza kuwatumia to try to divide the young people. You know, when they talk, watu wanasikizanga the young people, so that at least waseme Sifuna is not the best person to give the presidency. I came across this clip yesterday and I was asking myself, why is this guy speaking the way he's speaking? Just let's listen with you together.
Kwa majina kamili ni Dennis Wanjala. Mimi nataka kusema hivi. Hii story ya Linda Mwananchi ya huko Homa Bay. Mimi nataka kuambia mtoto wetu Sifuna, wewe ni Mluhya kama sisi. Kila mtu anakula kwa mlango yao. Iweje wewe ubebe wa Kikuyu ubebi Mluhya hata mmoja? Hakuna Mluhya ako karibu na huyo Sifuna. Hakuna. Na Mluhya yote anamkaribia anamfukuza. Mimi naongea hapa ukweli. Mimi nimekuwa kwa ofisi ya ule jamaa, mimi namjua. Nyinyi hamjui Sifuna. Mimi nimekuwa hapo. Mluhya yote anamkaribia anamfukuza, ati anataka tu hao wasichana wa Kikuyu wenye wanamsamaria wanakula pesa yake. Mimi nataka kuambia Sifuna, na tunakupea 72 hours. Hao wasichana kama bado tamangamanga nao watengeneze security. Bure itakuwa noma kwao. Tutawatandika walai. Waende wakule kwa Gachagua. Nimesema Abizuena, Njoroge na huyo mwingine anaitwa Jezibadi, Rigathi Gachagua kwa Mount Kenya, kwenda huko. Mimi nawaambia hapa ukweli. Itakuwa vita, si ati siri. Hatuwezi kukua ati sisi Waluhya, sisi ndio kusimama hapa kusema Sifuna, Sifuna, Sifuna. Sifuna anapewa pesa, anakula na wasichana wa Kikuyu. Ese nakubolea uko kumwiyawe. Nakubolele. Mimi sikufichi. Mimi sikufichi. Sikufichi. Haiwezi kukua, haiwezi endelea. Huyu mjamaa anachukua V8, anapea wasichana wanapanda juu ya magari.
Mimi mtoto wa Celestine, mtoto kutoka kaunti moja na yeye, wa kaunti moja na Sifuna, constituency tunashare. Ati Kikuyu inasimama juu ya gari inanisalimia mimi na mtoto wetu ati mtoto wetu mimi nimemwambia, ninamwambia na watoto wetu munisikiza hapa sasa. Ninaenda kusanya Waluhya wote wale wako na nguvu ya kutosha. Hao wasichana lazima tuwape discipline warudi kwa Gachagua. Hakuna kitu ingine. Na mimi nimesema hivi, kama nyinyi wanawake enough, muonekane Homa Bay. Tunaenda kumobilize vijana huko, tukiwaona kwa magari kubwa kubwa, na sisi tunatembea chini ni kwa chapa plus hiyo magari yenyu, mtajua kwa mtaenda kununua magari ingine. Na mwambie Sifuna wabaie magari, sababu hizo tutaharibu. Hatuwezi kubali bwana. Mimi natembea kiatu imeharibika alafu haiwezekani. Haiwezekani bwana. Haiwezekani. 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 Imagine. Iwezi. Mimi watoto wetu leo acha niwaambie. Wacha niwaambie. Mimi nasema hii kitu sababu wenye wanakula pesa ya Edwin Watenya Sifuna ni hao wasichana. Watoto wetu Waluhya ambao wanaimbanga sisi ni Sifuna hawapati kitu chochote. Sasa mimi nimesema hawa wasichana waanze kutembea wakienda. Nikimalizia, mjue mimi Dennis Wanjala niko na candidate. Fred Okengo Matiang'i ndio rais wa Kenya 2027, na mumwangalie huyo Matiang'i mzuri, huyo ndiye atakuwa rais wa Kenya. Lakini maneno ya Linda Mwananchi, mimi ndaendelea kusimama na kuambia Sifuna achukue Waluhya pia hao wakule pesa ya Mluhya ya mtoto wao.
So Sifuna wants to be the president of this Republic of Kenya. But now you cannot just based on your community alone. Like now, I'm a Luhya and I want to vie. So all people that are surrounded, all people that wako around me to be Luhyas. I think you need to have this, the so-called national picture. And now, the so-called Wanjala, if he speak the way he's speaking, but now Wanjala, if he speak the way he's speaking, yeye hajali kuwa we still have some of the Kikuyus, labda when they see Sifuna with those young ladies from that region, those young men from those region, wanaona like, ah, the future is here. This is where we are going. This is where the presidency is coming to. So that at least those people to start to align or rather pia wao waanze kusema wao ndio Sifuna. Sifuna is now a national leader. Is not a Luhya leader. What this guy ought to understand it. Hizi vitu za kushika tu sijui microphone umepewa shilingi 50 na mtu kuja tutani somebody's name, sijui mara tutawafukuza, tutawapiga, tutawatoa nini. What are you doing? Hmm? So if Sifuna anapea support these young ladies, so enda basi in the Western region, look for the people that at least pia wao they are ladies, they are still young. Pia Sifuna okay, tembea na wao tuone will he accept them ama atawafukuza. So labda hata nyinyi kitu mnasema mkienda kwa Sifuna wanafukuza ni kama tu yani muko mmechukulia huyu jamaa kila mara mkienda kule ni pesa, ni pesa, ni pesa. Hata kama ni wewe, So utachoka na watu. Like saa wewe umekuwa tu kikuja kwangu, any conversation tuna converse, at the end it's a transaction. Any conversation that you are having, at the end is transaction. Nitachoka. But si ukikuja, okay, tukikuwa na conversation, but at least this conversation is leading somewhere, at least nitasema ah, yafaa tukuwe na huyu mtu, nafaa nimlete in my camp, atanisaidia kidogo. Kwa sababu is almost the other day nilisikia Nuru Okanga same, sasa nimeona kijana same, they are from Bunge la Mwananchi, kumaanisha kuna mtu mahali analipa hao vijana pesa, anawapea pesa kidogo, okay, shikeni endeni mseme hivi kwa Edwin Sifuna, shikeni endeni mpige hivi. And the money is sweet, but they have to realize that sote tukinunuliwa, the nation cannot be same again, kwa sababu we shall, maisha itakuwa ngumu. But now the only way to Wanakupo, yani mtu anakuma na anakupuliza, anaenda nakupea shilingi 300, anaenda kunakupea 1,000. So ukitoka huko ukiingia Jacaranda, is it Jacaranda ama wapi huko, Bunge la Mwananchi, you talk the way you want to talk so that you can get more views. You talk the way you talk so that you can raise attention. You talk the more you talk so that your stake can be high. Wasema huyu jamaa akienda kule akibonga nini yake sasa imefika juu sana. Let's support. If it is Sifuna, ukiona hii shida ako nayo, why can't you? So si lazima uende kule Homa Bay to cause what you are trying we are going to do. And I think this year, these are the people that you ought to arrest. Those young ladies hawajawakosea kitu yote. Why is he threatening that akiwaona juu ya gari tuwapige viboko? And this goonism, these are the people tunataka tuachane tumalize kwa hii Kenya. Sasa mtu akitembelea juu ya gari ya mtu ako na shida gani na wewe? Some Kenyans bana. Ako na shida gani na wewe actually? Hmm? If someone amekuja amesema, oh, hey, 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 ni shida gani? If Sifuna is working with these young people, is Sifuna supporting these people, ni shida gani inamuuma huyu jamaa? Ama guys, anaweza kuwa anajua kitu ingine yenye mimi sijui. Drop it in comment section actually. I'll be doing my best to read it and giving you a response. At the end, I may say bado sisi ni Sifuna. Give this video a thumbs up, then don't forget to subscribe. And with that guys, peace and love.